Na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tumshukuru Mungu kwa kutufikisha salama asubuhi ya leo. Tunaomba tuketi. Tunashukuru Mungu kwa mambo mengi. Kwanza kwa mwaka mpya wa 2025. Lakini jingine kuwakumbuka ndugu zetu marehemu. Kanisa lina utaratibu wa kuombea marehemu na kila mmoja hapa amefiwa. Kila mmoja kwa namna moja au nyingine amefiwa na ndugu yake, jamaa yake, rafiki yake, ndugu yake, baba yake na watu wengine. Lakini hawa marehemu hatuwaiti ambao wamefariki, wanaitwa waliolala katika Kristo. Kulala maana yake muda fulani watazinduka. Kwa hiyo tunawakumbuka kwa sababu walikuwa binadamu kama sisi na walishirikiana kwa namna moja au nyingine. Ndio maana tunasisitiza watu kutoa nia ya misa. Watu wanafiwa wanalia, alafu baada ya hapo wanasahau kabisa hata ndugu zao. Sasa kama mtu namjali, mwendelezo huo upo. Kanisa kila siku huwa linasali, linaombea marehemu. Katika sala ya kanisa kila siku tunaombea marehemu kila siku, kwa sababu ya hawa ndugu zetu wanahitaji sala. Hawahitaji tena kitu chochote, ni sala ili ziwasaidie waingie katika kanisa jingine.
Vipaji hivi ni kama dhabihu.
Vipaji hivi ni kama dhabihu yenye harufu nzuri, sadaka inayokubaliwa na kumpendeza Mungu. Vipaji hivi ni kama dhabihu yenye harufu nzuri, sadaka inayokubaliwa na kumpendeza Mungu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Bwana, tunakuomba usikilize maombi yetu kwa ajili ya mtumishi wako Christopher ambaye leo tunaadhimisha kumbukumbu ya kufariki kwake, na kwa njia ya sadaka hii ya upatanisho na ya sifa upende kumweka miongoni mwa watakatifu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.